Wa maisha yangu. Huyo George ako hapa, ningeomba tu asalimie kanisa tena, ni kwa sababu ako pamoja nasi na anafanya kazi nisiyoweza kuelezea. Ni kwa sababu gani? Vile aliona vijana wetu wakati mwalimu anaendelea kuwafunza, akaona ya kwamba ni kila kijana lazima ashikie mwingine ili waweze kuimba. Na kwa hivyo hata kama mambo mnajua vile yametusonga, yale mambo tunahitaji, hata mimi hakuniambia, wacha niseme ya ukweli, hata mimi hakuniambia, aliniambia wacha tu nitoke kidogo, hiyo ingine utajua baadaye. Na mimi nikamwambia ni sawa, ni sawa. Akija nilimwona na vitu amebeba akanipatia, na sikujua ni nini, nilifikiria ni mataa ile ya sola, lakini vile aliniambia, alifungua nikakuta amefunguanisha na ni mbili. Kwa hivyo muombe, tunataka system kubwa sana hapa. Kwa hivyo moja bado imelala nyumbani, akanunua mbili. Ni kwa sababu ana maono makubwa ya hii kanisa. Na ni heri tuombe wazee wakawa katika wamama, tuna kazi, na ndiposa tunasema hali ya maombi ili tuitishe wazee kama hawa. Bwana apewe sifa. Wazee hata hawaambii mama vile wewe fanyana ya jikoni, lakini yeye ameenda kufanya mambo vizingiti ya kanisa, kama vile mwimbaji ama neno la Mungu linasema, hakika wakiwa kama 10, kila mmoja. Sasa tungekuwa na microphone 12 mahala hapa, na tayari mixer iko tayari pahali, ni kuchukuliwa tu. Kwa hivyo wanatenda mambo makuu. Hebu mpigieni makofi. Ai, hawezi. Vijana mko wapi? Hakuna shangwe na vigelegele. Amen, amen, amen. Barikiwa sana.
Bwana asifiwe kanisa. Najua ni vizuri wakati unaona kuna upungufu pahali na Mungu amekupatia uwezo, unahakikisha hilo shimo limezibwa. Haleluya! Na kwa hivyo kile Mungu atatuwezesha tutaendelea kufanya ni kwa sababu ya utukufu wa jina lake Yesu. Naitwa George Kamau, kama vile nilisema mimi ni bwana yake mchungaji. Mnakaribishwa sana, mjisikie mko pahali pazuri.
Bwana asifiwe sana. Nataka kuchukua dakika 5 tufanye ama 10, ni kwa sababu mambo yote ni ya muhimu katika nyumba ya Bwana. Ndiposa akasema ya kwamba katika 2 Timothy 2:20, katika nyumba ya Bwana ina vitu za aina nyingi. Bwana apewe sifa. Katika hatutasoma na utaenda kuona mahala pale. 2 Timothy 2 verse 20 inasema katika nyumba kubwa, katika nyumba ya Bwana kuna vitu za kila aina, kuna vitu za dhahabu, kuna vitu za mbao, na hata kuna vitu za udongo, hata kuna kifagio kwa nyumba. Hebu twende katika nyumba zetu. Hakika tunajua katika nyumba ina mambo mengi, ina vitu vingi, na kwa hivyo katika ile nyumba kuna kifagio, kuna sahani zile tunaziangalia sana, ni kwa sababu ikianguka tu inavunjika. Kuna plastic katika ile tu nyumba, kuna vikombe za mabati, na kwa hivyo kuna aina nyingi sana ya vyombo, na hata sisi tuko vile katika nyumba ya Bwana, na ni kwa sababu Mungu wetu ni wa mpango. Ndiposa unaona hata yeye katika nyumba yake kuna vitu kwa watu wa aina nyingi. Kuna wale watu wamepewa vipawa kama hizi za kupiga kibu. Kuna uimbaji kama huyu wa Mama Njeri sauti nyororo na Mama nani pale, Mama John hapo Kigosho kali sana. Wakati tutaenda crusade, ninaona tutaruka zaidi. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo katika nyumba ya Bwana ametupee kila mtu kipawa, na pengine hujajua yako, lakini jichunguze, ni kwa sababu Mungu wetu ni mkarimu. Hakuna yule hana kipawa chake. Vipawa ni za aina nyingi, vile tumesema katika nyumba. Utaweza keti mahala pale, lakini Intercessor. Wewe ndio unafanya ibada ikakamilika bila shida. Wewe ndio umefanya, umekaa kama umekesha ukiombea hii huduma kutoka asubuhi hiyo ibada. Wakati watoto wa Sunday school wanaimba, unasimama na maneno ukiambia Mungu, wabariki wale watoto, wainue. Uko tu mahala pale. Watu wanaweza ona kama hakuna kitu unafanya, lakini uko hapo na mpango wa Mungu. Ni kwa sababu katika nyumba ya Mungu sisi ni vyombo za aina nyingi. Na kwa hivyo siku ya leo ni kwa sababu sisi ni vyombo za aina nyingi, leo tunataka kuteua ama kupanga hizo vyombo. Kwa sababu katika zile kabati zetu huwa tunachukua zile vyombo za aina fulani tunaipaka shelf ya juu, ingine tunaiweka hivi, ingine tunaona tutaiweka wapi. Na hata siku ya leo katika hii nyumba, siku ya leo tunataka kupanga mambo kama hayo kwa zile vipawa tumepewa na Mungu. Bwana apewe sifa. Ya kwanza ningependa kuongea mambo ya mtihani. Bwana apewe sifa. Exam. Mtihani. Mtihani watu wanapewa ili wakapita wakaenda daraja level ingine ama daraja lingine. Bwana apewe sifa. Na kuna mtihani inakuwa kali sana na haieleweki katika maisha ya mwanadamu. Bwana apewe sifa. Hata si kwa wokovu tu, katika maisha ya mwanadamu kuna mtihani tumepewa na hatujawahi kuiweka maanani, na hiyo mtihani ni kama funguo. Bwana apewe sifa. Mtihani wa kwanza ni ufunguo utakayefungua mambo mengi. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu ufunguo huu ukishaupita huo mtihani, hakika mambo mengi na hata mtu wako wa ndani ama your salvation utaona ikiwa na breakthrough kubwa sana. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu ni exam kidogo, lakini hii exam watu huwa wanaianguka flat. Bwana apewe sifa. Najua mnauliza ni gani hiyo, lakini exam ni ya maneno kama nne tu hivi, na hiyo exam watu wengi huwa wanaianguka, na hiyo exam ndio ufunguo especially ya watu wa Mungu. Bwana apewe sifa. Ni ufunguo yenye itakuwezesha, iko very powerful, kwa sababu inaweza kufanya mambo makuu katika maisha yako, katika hata katika nchi yetu. Kwa hivyo hilo ni jambo, ni mtihani mzuri sana tukiweza kuupita kama watu wa Mungu. Bwana apewe sifa. Na huo mtihani unaitwa time. Bwana apewe sifa. Masaa, time. Tukiweza kupita mtihani wa masaa, kuna ufunguo, tumefungua milango mingi. Ni kwa nini? Kama tumefungua, kama vile tulisoma neno la Mungu ya kwamba mambo ya time ni mambo itafungua mambo mengi. Ni kwa sababu hata tukienda safari, hebu tuiweke wakati tunaenda sherehe, pengine ni harusi na tunatakiwa tufike Nairobi masaa fulani, na katika hicho kijiji hivyo gari linaondoka saa 2. Ona ya kwamba time imekufanya wewe ufike, watu wametoka, wamekugoja, wamelalamika, watu waliamka kwao wakiwa na amani, watu walitoka kwao wakiwa wamejaa roho wa Mungu, watu walijaa neema na fadhili za Mungu. Lakini kwa sababu katika ile safari kuna watu hawakupita mtihani wa time, munaona ile gari bado, hiyo basi inasubiri, inanisubiri tu, ikinipigia simu, ikiniuliza uko wapi pasta ama mama fulani, uko wapi? Ninakuja. Na saa hiyo uko bafu ukioga, uko wapi? Na sasa gari Wewe tunangojea ile mtihani wa time utafanya mpaka udanganye. Bwana apewe sifa. Umeokoka, umejazwa na Roho, lakini sasa kwa sababu ya ile mtihani ya time utaanza kusema niko hapa, na saa hizo ndio umeamuka, saa hizo ndio unatafuta sabuni hata hujaipata, na gari linataka kwenda, na hali mlikuwa mmepanga na mkaambiwa masaa. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo ningewaomba, ni kwa sababu hali ya time inaweza kufungua anga hii. Wakati time umeweza kuipita, at morning devotion utaweza kupatikana, utaweza kupatikana kwa ibada ya Jumapili mpaka mwisho. Hakika utakuwa umebarikiwa na utasikia ya kwamba mambo mengi yatakuwa ya furaha na ya baraka maishani mwetu. Kwa hivyo jambo la kwanza nilitaka kuambia ni time. Ni kwa sababu katika vile vipawa tumepewa, tusipozingatia time hazitafanya kazi. Hata kama tumefanyiwa hizo vyombo, kama hatutapita ule mtihani wa time, tutakuwa hatutaenda mbali. Lakini sasa nimewaarifu, huo ni mtihani. Ujue kila wakati huo mtihani umewekwa mbele zako, upite ama usiupite, na Bwana atatusaidia. Na kwa hivyo kutoka hapo, siku ya leo ni kwa sababu kanisa yetu imeenda ikipanuka, ikikua, inangojewa na mambo makubwa na kanisa yetu ya Central na pahala popote. Hatuwezi kuwa ignorant. Ni kwa sababu mtoto akitoka kukurumaa anaenda akitembea, akienda akisimama. Sasa sisi tumeonekana tunaenda kusimama, na kwa hivyo lazima tuwe na mpango, na ni kwa sababu tu ya kazi yake Mungu, si kwa sababu ya jambo lingine lolote, ni kwa sababu ya kazi ya Mungu. Na kwa hivyo siku ya leo tunataka tuwe na vikundi hizi ili tuweze kupangilia mipango mizuri, na hizo vikundi zote zitabaki tutakapokuwa tukizichagua. Ningependa kuuliza ya kwamba tunataka praise and worship team. Bwana apewe sifa. Kitu ya kwanza, praise and worship team. Na sasa wewe ujisikie ya kwamba una kipawa hicho, ni kwa sababu hiyo ni team itakuwa ikiongoza praise and worship. Na nataka ni yeyote anajua ya kwamba anaweza imba kama praise and worship team, atainua mkono wake na asimame katika jina la Yesu. Yeyote anaweza kuwa mmoja wa kikundi cha praise and worship. Praise and worship team. Mama John, wewe ni mmoja, hiyo ni moja ya kigosho, zote zinapelekana. Yoyote anajua. Mama Ian, vipawa ziache kukanyagiwa. Mama Njeri, yeyote anasikia ana hiyo kipawa, tafadhali asimame juu, na ili tuweze kuwa na mpango eh? Katika nyumba bila mpango, jameni, na ni yetu, ona musie hata kwetu nyumbani lazima tupange mambo vilivyo. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo ninataka our treasurer achukue, our secretary haraka sana, chukua kalamu uandike hiyo majina. Oh, uko na umeandika tayari, umechukua majina zao? Okay. Sasa hicho kikundi ndio tunaaminia praise and worship ya mahala hapa, na ili wanapoongeleshana kila ibada watakuwa na mwelekeo na watajua. Na siku ya leo tutabaki kwa 30 minutes zote ili tuweze kujua vile tutaelekeza. Wengine Ni kwaya. Yeyote anajua Mungu amempea hicho kipawa cha kuimba kwaya. Hata kama uko wapi ama hata kama ni praise and worship huko, lakini una kipawa ya kwaya, unaweza. Wewe ndio utajiamulia utataka kuwa pande gani kama zote, ni kwa sababu utaweza. Bwana apewe sifa. Sasa tunataka wanakwaya wa kanisa la CFA. Kwaya yenye sasa ni kwaya. Bwana apewe sifa. Kwaya, wanakwaya.
Na kwaya inahusisha kutoka youth kwenda juu.
Yeyote anaweza imba kwaya, ako kanisa hili, anaweza kusimama ili tuweze kumtambua, kwa sababu ni kipawa kiko ndani yako. Mkiambiwa muimbe wimbo fulani, unaweza. Una kipawa kile cha kwaya, cha uimbaji, una sauti nzuri kulingana na vile mtajipanga. Ni kwa sababu tunaenda mbali hata kuambia walimu wakuje wawafunze ile kwaya, ni kwa sababu tunataka kwaya itatoa kanda. Bwana apewe sifa, kwa sababu tunatarajia mambo makuu. Sasa niwe kwaya, tunasema wanakwaya wasimame. Mwenye anajua anaweza kuimba kwaya asimame. Bado mama our secretary, tuandikie hawa wenye kwaya. Mama Maina, uliachana kwaya ama ilikuwa ya wakati huo? Haya, iko sawa. Umemaliza kuandika? Haya, hao wengine ni young mothers. Young mothers ni wakati wenu. Yeyote anajua ni young mothers, lakini anaweza kuimba. Unajua kuna yule yeye ni intercessor, yeye ni nani? Hakuna kusukumiwa, ni wewe mwenyewe usikie mimi ni young mother na ningependa kuwa na uimbaji ule na wamama wenzangu. Vile mtapanga ni nyinyi mnajua. Mama Chris, kiongozi wa hiyo Young Mothers. Haya, tuone wa Young Mothers. Young Mothers wenye wataimba, mtu asikie hiyo ni portion yake, angependa kuwa muimbaji na Young Mothers, ili vile mtajipanga mtaweza kuwa na mwelekeo, mtakuwa mkiimba aje, mtaimba nyimbo gani? Yes, unasikia ya kwamba wewe unasikia unataka kumwimbia Mungu ukiwa mwana young mother, katika jina la Yesu. Umewaandika, simameni tena tuone kama amemaliza kuandika. Haya, Bwana asifiwe. Wana youth hakuna option. Wana youth ni kuimbia Mungu. Kile Steve anasema kama wewe si mama na baba ya mtu, ni kuimbia Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hivyo vikundi viweze kukutana kidogo, wasemezane, wajuane, na ili tuweze kuwa na mpangilio ya mambo kama hayo. Ndio next time tutakuwa na mpango mzuri kwa kila kikundi, ni kwa sababu kitajua ya kwamba tayari kimejiandaa vile wangependezwa naye katika jina la Yesu. Na mbarikiwe sana, Mungu awatende mema. Tutazidi kupanga mambo, ni kwa sababu huu ni wakati, mwaka huu bado ni mpya, tupange mambo yetu na ili tuone vile yataendelea. Siku ya leo ni kwa sababu Mungu kwa wakati Tumekuwa na masomo na mafundisho ya Holy Communion, na tukasema ya kwamba iliisha siku ya siku ya last Sunday, na nashukuru Mungu kwa sababu mimi niliwachia mtafakari mpange, kwa sababu neno mlijua na sasa mnajua ni wapi mtu ataweza kufanya hivi, kutengeneza kabla ya wakati. Jambo lingine ni hii registration. Ni kwa sababu registration ndio inatuwezesha ama itatuwezesha kujua hali tutanunua vyombo za ngapi. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu katika meza ya Bwana mnajua ina zile vitu zinahitajika, na hii registration ndio tunataka iwe ituwezeshe kujua namba ya watu ni wangapi, na ili tuweze kununua vyombo zile zitakuwa zinatosha, hata hizo mikate, ili tununue kiasi chenye kitatosha. Na kwa hivyo tunawaomba, sijui niseme nini kwa registration, ni kwa sababu ningewaomba hiyo registration muone kwamba imekamilika, kwa sababu ni 100 tu kwa mtu mzima, na vijana wetu shilingi 20, na ili tuweze kujua wale ni wa kanisa hili. Ndiposa tunapoandaliwa mahala pale ama kupangwa, tunapeana hesabu ya wale tayari wamekubali kuwa mahala hapa. Jambo lingine ni hili, na hili liko kwa vijana. Katika date 16 April kuna youth seminar itakao kuwa Gilgil ya hiyo eneo yote ya makanisa zote za Elementaita. Bwana apewe sifa. Na Elementaita si mpaka huko Kiambogo wapi, hao wote. Kuna semina kubwa sana ya wana youth itakuwa huko Gilgil, kanisa la Deliverance ndio venue. Na tuliomba ya kwamba vijana wetu wajiandikishe na 100, na hao vijana watafute rafiki mwenye hata sio wa kanisa, kwa sababu tunataka kutoa wale wamepotelea kwa hizi anasa ili wakamjue Mungu. Kwa hivyo yule kijana wa kanisa atakaporejista atafute mgeni wa kuandamana pamoja naye. Na means ya transport tumepewa basi ya kaunti itakayosafirisha vijana wote na kuwarudisha. Kwa hivyo hakuna malipo na transport, ni hiyo tu registration ya 100. Hiyo basi ya kaunti isiende hivyo, ikuje ikichukua na wana CFF vijana wote mahala pale. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ndiposa mnaona registration inafaa sana. Ndiposa tunapopanga mambo tunajua kwa hakika tuko na hawa wadada, tuko na hawa vijana, na ili mambo yetu ya kanisa ianze kuwa nyepesi katika jina la Yesu. Katika mahala hapo tu ya vikundi kuna watu maalum katika nyumba ya Bwana. Hao watu ni intercessors. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo hiki kikundi huwa kinasimamisha nyumba ya Bwana, huwa kinajitolea kubomoa milima ya aina nyingi katika kanisa. Na kama wewe ni one of the intercessors, ungependa ama una huo mzigo, kwa sababu intercessor naye ana mzigo ndani ya moyo wake. Kama hajaomba, kama hajapata, kama hajapata nafasi ya maombi, hasikii kama ameshiba. Ni kwa sababu anakaa kuwa njaa kila wakati. Na ndiposa ninawaambia lazima tuwe na hicho kikundi, na ili kikaongoza hao wengine. Ni kwa sababu maombezi ndiyo key ya kila jambo katika ulimwengu wa kiroho. Na kama kuna watu kama hao, tafadhali Wainue mikono, wasimame juu, na ili tuweze kuwajua. Wale wanasikia wana mzigo huo wa kuwa intercessors. Ni kwa sababu tukiitishwa intercessors kwa kama ile conference, tunaitishwa wa vikundi kama hizo, na kwa hakika tunataka watu wanajipanga, na ili ule mwito uweze kufanya kazi katika maisha yetu. Intercessors, Mama Gifton, intercessors, good. Andika majina yao na hata hawa watakutana, na ili tujue mwelekeo wa intercessory katika nyumba ya Bwana. Lakini maombi ni ya kila mtu katika jina la Yesu. Tukiwa hapo, nafikiri tumemaliza mambo ya matangazo katika dakika hizo. Naweza kuwa na ibada yetu ya siku ya leo bado ni masomo. Ni kwa sababu tutakapojua ukweli, ukweli utatuweka huru. Bwana apewe sifa. Na ninataka muwe watu huru. Ati unapofanya chochote, unapofanya intercession, unapoimbia Mungu, unajua kwa hakika unafanya hivyo ni kwa sababu mshahara ni wa aina gani kutoka kwake Mungu. Na kwa hivyo tutaendelea na masomo ili tuelewe mambo ya dedication. Bwana apewe sifa. Na siku ya leo tunasema tungetaka kujua dedication ya kina nani? Dedication ya watoto. Bwana apewe sifa. Na wale wako na watoto, sasa hii ni sehemu yenu. Na wale hawana watoto kiasi hiyo, mjue ya kwamba hii ni jambo zuri yako kujua, na ili utaweza kuelekeza kanisa na mwelekeo ule unafaa. Ukiona jirani yako amepata mtoto, ukiona mtu wako na mtoto, utaweza kumwambia kama hajaletwa katika nyumba ya Bwana. Yesu anaita watoto, na kwa hivyo ni heri umpeleke, na ili akafanyiwe makusudio ya Mungu katika jina la Yesu. Na kwa hivyo siku ya leo ningependa tujue origin ya huyu mtoto. Bwana apewe sifa. Mtasikia mambo ya maajabu. Ni kwa sababu una mtoto lakini hujajua mtoto alitoka wapi. Na kwa hivyo huyu mtoto anaitishwa katika nyumba ya Bwana ili awe dedicated. Ni mtoto kutoka source. Source ya huyo mtoto ni wapi? Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo siku ya leo tutasoma neno la Mungu katika Yeremia 1:5. Na ili wewe mama, wewe mzazi na hata wewe mtoto ujue ya kwamba wewe ni wa origin gani, wewe umetoka wapi, wewe ni wa nani, wewe source yako ilitoka wapi. Kabla ufike hapo, unajiita wa mama fulani, wa baba fulani, wewe ulitoka wapi? Na ni katika Yeremia 1 mstari wa 5. Kabla sija kuumba ndani ya tumbo la mama yako nilikujua, kabla hujazaliwa nilikutenga kwa kazi maalum, nilikuweka uwe nabii kwa mataifa. Bwana apewe sifa. Watoto, kabla hamjawekwa tumbo za mama yenu, huyu ni Mungu anasema, yeye ndiyo mwanzilishi wako. Wazazi tujue watoto si wetu, watoto wana mwanzilishi. Bwana apewe sifa. Tumejishikia kupatia watoto na ni vyema, lakini pengine tumefika hapa tu kujua watoto ni wetu, lakini kutoka siku ya leo tujue origin ya watoto tunaosema ni wetu, wametoka kwa Mungu. Ule Na akamteua ili akawa nabii kwa mataifa. Kwa hivyo Mungu alikusudia huyu mtoto kuwa kitu kizuri, kuwa nabii. Mipango hiyo ingine iko hapa katikati. Tuelewane, tusikizane. Hiyo ni kazi ya Ibilisi, ni kuiba. Anaiba watoto wetu, anaenda kuwapea kazi, kazi sio nzuri, amewekwa slavery katika ile hali. Lakini tumeona origin ya Mungu na mtoto ni ya kwamba yeye alimfanya nabii. Nabii si mrefi, nabii si mwizi, nabii si mpaka apatikane. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo tumeelewa ya kwamba huyu mtoto anayeletwa katika dedication ni mtoto ametoka wapi? Ni mtoto wa nani? Ni mtoto mwenyewe alikuwa na kusudio gani? Ni kwa sababu unaweza mpata, lakini kusudio lako na yule mtoto umepangua mpango wa Mungu. Ni kwa sababu Mungu kusudio lake na yule mtoto amempanga na kumfanya nabii katika jina la Yesu. Halafu jambo lingine tunatakiwa kujua, na huyu mtoto amekuja kwako aje? Bwana apewe sifa. Nayo tutaona katika Psalms 127:3. Na ndiposa niliwaambia mimi hakuna wakati nitawaambia ma stories. Mimi nitawaambia yale maneno yameandikika kwa Biblia ili tuelewane. Yule Mungu tunayemtumikia ni Jehova peke yake mwenye anatuamulisha haya mambo. Anasema ya kwamba katika Psalms 127, Psalms 127. Sasa mtoto Mungu amemuumba, hiyo ndio origin yake ya huyo mtoto. Na sasa mtoto, Psalms 127, 127:3. Wana ni urithi utokao kwa Bwana, watoto ni zawadi kutoka kwake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wewe mama, kupata yule mtoto, jua ya kwamba umependwa na Mungu kiasi kwamba ame